Nataka kabla sijamaliza tuombe kwa ajili ya nchi yetu.
Before I finish, let us pray for our country.
Niliwaambia kile ambacho Mungu alinionyesha.
I told you that which God showed me.
Mimi ni wa mwisho sana huo kusema.
I'm the last to speak,
Sio kwa sababu hatuna cha kusema.
not because of nothing to say.
Ni kwa sababu tunasema ikiwa amesema sema.
It's because we say when he said, said.
Hatusemi kwa sababu tumeona.
We don't say because we have seen.
Tunasema kwa sababu amesema sema.
We say because he has said, say it out.
Niliona mtu kwenye ardhi.
I saw a man,
Na huyu mtu nilimuona akiwa ameshika kamba.
and this man had a rope.
Alafu nilimuona kwenye ulimwengu wa roho akizungusha chini ya ardhi eneo ambalo lina damu.
And I saw him turning it around in a land which had blood.
Alipokuwa anaizungusha hii kamba kwenye ardhi,
And when he made that rope go over the land with the blood,
zile damu zikawa zinahamishwa kwenda kwenye ile kamba.
and the blood was transferred to that rope.
Nilichosikia ni damu ikidai kisasi.
What I heard is that blood demanding revenge.
Kama umesoma kwenye maandiko, utaona kwa habari ya Kaini namna alivyomuua ndugu yake.
You see about how Cain killed his brother Abel.
Matokeo yaliyotokea ni kwamba Mungu akamwambia Kaini, damu ya ndugu yako inanililia kwenye ardhi.
God told Cain, the blood of your brother cried to me from the land.
There are laws of bloodshed.
Kuna kanuni za kumwaga damu.
Any blood that is shed demand another blood.
Kila damu inayomwagika inadai damu nyingine.
Uliyekuwa namuona ni malaika wa Mungu.
The person I saw, the angel of the Lord, and the blood I saw, the blood of man that was shed.
Na damu niliyoiona ni damu za watu zilizomwagika kwenye ardhi. Kamba niliyoiona ni kipimo,
And the rope I saw is a measure.
na sauti niliyokuwa nasikia ni sauti za damu za watu.
And the voice I heard was the inner voice of man.
Lakini wakumbushe neno moja.
Let me remind you one word.
Mungu aliniambia na nilisimama nikasema hapa.
God told me, and I stood here in the spirit,
Na mimi nitasimamia kile alichosema tangu mwanzo.
and I stand by what he said from the start.
Ni heri amani kuliko mali nyingi.
It's better peace than a lot of wealth.
Nazidi kusisitiza.
And I continue to emphasize.
Najua watu wengi hawatapenda.
I know many people won't like it.
Hapo unapotoa tumesimama tunajua nini Mungu atafanya.
As we stand here, we know what God is going to do.
Kwa sababu ameshatuleta barazani kwake.
Because He brought us in His courts.
Ameshatuonyesha anachotaka kufanya kwenye nchi.
He has shown us what He's going to do in this country.
Kwa nini hatusemi?
Why don't we say it?
Kwa sababu hajasema sema.
Because not allowed us to say.
Sasa hauwi nabii kwa sababu unasema.
You are not a prophet because you say.
Unakuwa nabii kwa sababu unafata kile Mungu anachosema.
You are a prophet because you observe what God says.
Sasa mimi nakusihi sana.
So I want to implore you,
Mkristo mzuri
a good Christian
ni raia mzuri.
is a good citizen.
Maono Mungu alionionyesha, mimi na picha ya hapo mbele. Mimi nimewambia nitaota ndoto, si ndio?
The vision God showed you.
Ninaota, si ndio? Pengine nikitoka hapa ndo naenda kufanyeje?
I taught you, I have a vision, I have a dream. Maybe after here I'll go and I will dream.
What the Lord show me,
Mungu ambacho alinionyesha
ni kwa sababu hajaniruhusu niseme.
is because he has not allowed me to say.
Wengine nikisema ndo mtafurahi.
Some, if I say, you'll be happy.
Wengine nikisema ndo mtakasirika.
Some of you, if I say, you'll get mad.
Wengine nikisema ndo hamtaelewa kabisa.
Some of you, if I say, won't understand anything.
Na hajaniruhusu niseme.
He has not allowed me to say.
Lakini hata niwaambie Watanzania na watu wote mlioko hapa,
But I won't tell the Tanzanians and all people here,
Mungu hajaisahau hii ardhi, hajaisahau.
God has never forsaken this land.
Yuko na ninyi kupita kawaida ya kibinadamu, kawaida ya kibinadamu.
I desire if he told me,
Niliwahi kusema last time hivi hivi, nikasema Mungu hajataka niseme, si ndio? Lakini nikasema kwa mafumbo hapa.
I said this before.
Na kile nilichosema mlielewa.
I spoke in the parables here, and what I said, some of you understood.
Naomba nikwambie, Mungu hajanyamaza.
Let me tell you, God has not held his peace.
Pamoja na kelele zote na nini na nini, God is serious.
With all the noises, Mungu yuko makini.
I have attended spiritual meeting.
Nimehudhuria katika mikutano ya kiroho,
A spiritual meeting.
mkutano wa kiroho, na ninajua
And I know what's planned in the spirit. I know.
nini kimepangwa katika ulimwengu wa roho.
What do you say? You don't say man of God.
Kwa nini usiseme mtumishi wa Mungu?
Ni kwa sababu hajasema sema.
Because he has not allowed me to say.
Mimi nilipotoka kwenye kile kikao nilitoka nalia machozi.
When I got out of that meeting, I was crying in tears.
Wakati mimi nalia, niliona Watanzania wakicheka.
As I was crying, I saw Tanzanians laughing.
You see the difference, eh?
Unaona tofauti?
So I have attended a spiritual meeting and I know.
Hivyo nimehudhuria kikao cha kiroho, hivyo najua.
Kwa kuwa katika ulimwengu wa roho huyu malaika alishuka na Amekusanya mashtaka kwenye ardhi.
For in the spiritual realm, this angel came and took all the accusations from the land.
Na kwa sababu mashtaka hayo yanadai damu tena,
And because that accusation demands bloodshed again,
utakuwa wa ajabu sana kama utataka damu zimwagike tena.
it shall be so strange if you want more blood be shed.
Kwa sababu sijui kama mtakava vipi.
I don't know how did that be covered.
Inua mikono yako.
Raise your hands.
Damu ya Yesu inanena mema kuliko damu ya Habili.
The blood of Jesus speaketh of good tidings than the blood of Abel.
Habili ndio mwenye haki wa kwanza kuishi duniani.
Abel, the first righteous person to live on earth.
Yaani kwa tafsiri nyingine, Habili ndio mwanadamu wa kwanza ambaye aliuawa kwa haki, na bado damu ya Yesu inanena mema kuliko damu ya Habili.
In other words, Abel was the first righteous person to be killed, but still the blood of Jesus speaketh of good tidings than the blood of Abel.
Damu ya Yesu inene mema juu ya ardhi ya Tanzania.
Let the blood of Jesus speaketh good on the land of Tanzania.
Haijalishi ni wahalifu wangapi au wenye haki wangapi wameuawa, damu ya Yesu inene mema juu ya ardhi ya Tanzania.
Let the blood of Jesus speaketh good tidings on the land of Tanzania.
Nasema katika jina la Yesu aliye hai.
I say in the name of living Jesus.
Nasema katika jina la Yesu aliye hai.
In the name of living Jesus, we deny the bloodshed.
Tunakataa mwagiko la damu. Tunafunga milango ya kuzimu.
We tie all the doors of hell.
Tunaombea vijana, tunaiombea hii serikali hekima katika jina la Yesu aliye hai.
We come to pray. We pray for government wisdom. In the name of living Jesus, we reject revenge.
Tunakataa visasi. Tunakataa mauti kwa njia ya damu.
We reject death blood.
Tunakataa kwa jina la Yesu.
We deny the name of Jesus.
Tunakataa kwa jina la Yesu.
We reject the name of Jesus.
Kwa damu ya Yesu.
By the blood of Jesus.
Damu ya Yesu.
Blood of Jesus.
Damu ya Yesu inayonena mema zaidi ya damu ya Habili mwenye haki wa kwanza, ikanene mema juu ya taifa la Tanzania katika jina la Yesu.
Blood of Jesus. That speaketh good than the blood of Abel. The first righteous. Let's speak good upon the nation of Tanzania. In the name of Jesus, I nullify the plans of the agents, the plans of Satan, by the blood of living Jesus.
Ninabatilisha mipango ya maagent, mipango ya shetani kwa damu ya Yesu aliye hai. Nilishangaa sana kwenye maono pia
I was so surprised in the vision,
wiki kama mbili zilizopita, na kwa sababu Mungu hakuniruhusu ndio maana sikusema, lakini sasa nataka niseme, maana viko karibu hapo
like 2 weeks back, because God not allow me to say, I did not say, but now they are almost appearing.
na lazima watu waombe.
So people must pray.
Niliona viongozi fulani wa chama fulani wakikimbilia kutafuta msaada kwenye makanisa.
I saw certain leaders of certain political party running to seek refuge from churches.
Hawa viongozi wanatakiwa wajue
These leaders must know
msaada unatoka katika Bwana.
the help comes from the Lord.
Their coverage is God himself.
Msaada wao ni Mungu mwenyewe.
And I'm here to say to all political leaders,
Na niko hapa kusema kwa viongozi wote wa kisiasa,
hasa hawa ambao nimewaona wakikimbia na kutafuta msaada kwenye kanisa,
especially those I've seen taking refuge in churches,
let them submit to God.
wajiwekeze kwa mbele za Mungu,
Let them submit to Christ, regardless of their differences.
wajitoe kwa Yesu, haijalishi tofauti zao.
Mungu alionyesha kitu cha ajabu sana, siwezi kusema.
God showed me something very strange. I can't say it out.
Najua hili neno siwezi kusema linawakasirisha watu wengi mno.
I know this word I can't say make many people angry.
Lakini heri wewe ukasirike, lakini Mungu anafurahi.
But better you get angry, but God is pleased.
Fuatilia baadhi ya nabii ambazo nilizisema hapo nyuma,
Follow some of prophets in the past.
kwa sababu kuanzia wiki ijayo utaona.
Because from next week we shall see.
Lakini ninachotaka nisisitize,
But what I want to emphasize,
a good Christian is a good citizen.
Mkristo mzuri ni raia mwema.
Amen.
Amen.